Ukilitafuta katika ramani eneo hili la Morogoro Store utaliona likijulikana kama kitovu cha utalii wa picha za kuchora ambazo huuzwa kwa maeneo mbalimbali, lakini pia likiwakusanya wafanyabiashara, wachoraji, wachongaji kutoka makabila mbalimbali, wakiwemo kutoka pia visiwani Zanzibar, ambao hii leo wameiomba serikali kuweka mzani sawa wa kikodi kwa baadhi ya bidhaa wanazoziagiza kutoka visiwani humo.
Nchi moja, lakini nchi moja hiyo hiyo vitu vingi vinakuwa vinasigana. Kule kitu bei rahisi. Unaweza kununua kitu kule labda TV yako kanunua labda 100,000, 200,000, lakini ukaja hapa ukainunua mara mbili.
Viongozi wawe na kanuni moja. Kama sisi tunaenda Zanzibar kufanya biashara, basi kodi ukitozwa Zanzibar kitu kukileta huku kiwe free tu. Kama kule ushatozwa huku, basi bandarini pale ushuke tu kwenye bandari uondoke.
Wakubwa wapo wanatusikia, lazima ili swala walifanyie kazi. Taka sisi tukienda kule tuwe na furaha, wao wakija huku wawe na furaha. Ndio kitu kizuri nachoona mimi, maana muungano.
Masuala ya utofauti wa malipo ya kikodi yamefafanuliwa kama utashi wa viongozi ambao wakiamua wanaweza kuweka mzani sawa, kama ilivyo kuingiza vitu visiwani humo unapata punguzo, licha ya kwamba Zanzibar ni sehemu ya Tanzania.
Changamoto kubwa iko kwenye eneo la kodi ambayo nimeelezea kwamba hiyo ni utashi wa viongozi. Sasa inapotokea umenunua kitu Zanzibar, unataka kuja nacho kwa sababu hiyo upungufu, hiyo nafuu ni kwa ajili ya mtu ambaye anaingiza kitu Zanzibar kwa matumizi ya Zanzibar. Sasa inapotokea unakitoa Zanzibar ukileta bara, mamlaka ya mapato inatafuta tofauti ya kile ambacho ulipata unafuu kwa kuingiza Zanzibar na kile ambacho ulipaswa kukilipa. Hivyo hiyo ndio unaona unafika bandarini hapo, wakati unakuja nacho huku wanakutoza.
Hata hivyo, ameongeza kuwa kwa sasa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amekuwa akisisitiza juu ya kuwekeza katika uchumi wa bluu ambao umeendelea kuwavutia wawekezaji, hivyo ni muhimu sana masuala ya kikodi yakatazamwa kwa usawa.
Kweli kabisa, kibiashara, kiuchumi, kuna vitu fulani vinaleta maswali ambayo yanachanganya kidogo watu. Naomba niliweke wazi hili. Hili sio swala la kisheria, ni swala la utashi. Ni utashi wa viongozi ndio inapelekea haya yaliyopo. Kwa sababu Tanzania ni nchi na Zanzibar ni sehemu ya Tanzania.
Donald Mtani, EATV.